Maridadi. Beshi ikiwa ni stara moja tena hapa basi maridadi zaidi. Tunakuja kurianza picha letu shisha. Ni kwenye ruti zaidi ukipenda basi za ma-introduction, ama zaidi ukipenda hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Na unaona kwenye mwanzo mwanzo.
Mara nyingine tena karibu sana mpenzi mtazamaji. Leo tunaenda kumwangazia kidosho mwanafilamu actress kwa jina la Angelina Jolie. Huyu ni mmoja wa vimoda katika wamama ambao tunawajua, ambao wameweza kutolea vitu vitamu, vitu ambavyo ni mieleka, vita ambazo hazikomi. Alright. Na basi bila kupoteza wakati tunaweza kumwangazia Angelina Jolie. Angelina Jolie kwa majina kamili anajulikana kama Angelina Jolie Voight. Voight, Voight. Alizaliwa katika mwaka wa 1975, 1975 on June 4th in Los Angeles, California. Na aliweza kuzaliwa katika familia ambayo ilikuwa inajulikana kama actors. Babake alikuwa ni actor na mamake alikuwa ni actor, wote wakijulikana kwa jina la Jon Voight na Marcelina Petrada. Marcelina Petranda. Na hivyo basi inasemekana kwamba wote walikuwa, babake alikuwa na accent ama ukitaka kwamba chanzo chake kilikuwa kule upande wa Germany, naye mamake alikuwa katika upande wa French, Canada, Dutch na Germany. Hao ni mababu zake. Alikuwa ni mababu wa mababu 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 zake walikuwa ni French, wengine walikuwa ni wa Canadian, wengine walikuwa ni kutoka kule Uholanzi ama ukipenda Dutch, na wengine ni wa Germany. Kwa hivyo akaweza kuzaliwa na akaweza kuingia shule na akasomea shule moja ambayo ilijulikana sana, ambayo inajulikana kama Beverly Hills High School. Lakini inasemekana kwamba katika utoto wake Angelina Jolie aliweza kujitenga sana, kwa maana babake aliweza kumwacha mamake katika mwaka wa 1976. Huu ni mwaka mmoja tu baada ya Angelina Jolie kuweza kuzaliwa, na kwa hivyo waliweza kulelewa na mamake. Inasemekana kwamba akiwa mdogo alikuwa akiona movie sana ama zile sinema nyakati zile na mamake, na ndiposa akapata hiyo ali ama ukipenda moyo wa kutaka kuwa mwigizaji pia. Lakini inasemekana kwamba hakuweza kuweza kuvutiwa na babake katika uigizaji, bali movie ambazo alikuwa anaziona, kwa maana babake aliweza kuwaacha na basi wakaweza kulelewa na mamake, na basi hawakuwa katika malezi mazuri yaliyo bora ya utajiri ule, kwa maana mamake ndiye ambaye aliwacha kazi yake ya uigizaji na ndiposa akaweza kuweza kuwalea. Inasemekana kwamba aliingia katika acting katika akiwa na umri wa miaka 16 years, lakini ilikuwa ni shida na kung'ang'ana kukubwa sana, kwa maana nyakati zile alikuwa mtoto ambaye alikuwa anajichukia, mtoto ambaye hajiheshimu, mtoto ambaye hajijui na hajifahamu vile inapaswa. Na kwa hivyo mambo mengi tumeona Angelina Jolie akikufanyia kazi mingi, lakini kuna jambo moja ambalo linaweza sema ya kwamba ni la kuvutia kwake, kwa maana ni mtu ambaye ana ule moyo wa na utu weza kusaidia maskini, na pia kuna ule utu wa kuweza kusaidia wale ambao hawana makao, ama ukipenda refugees, watu ambao wamefukuzwa makao, hawana makao, wameweza kuweza kuhangaishwa na vita katika nchi zao. Na hili aliweza kupata wakati ule ambapo alikuwa na shoot movie ambayo inajulikana kama Tomb Raider 2001 katika ile nchi ya Cambodia, kusini mashariki mwa China, na kuona jinsi ambavyo the refugees wanaishi katika uchochore, katika mvua, wanaishi kwamba hawana makao, na kwa hivyo akaweza kuwa na huo utu, na ikaweza kuwa kwamba katika miaka iliyofuata baada ya kuwa mtu ambaye amejulikana, aliweza kuwa ambassador wa UNHCR. Hiki ni kikundi cha NGO ama ukipenda UN ambacho kina deal na refugees. Na baada hata ya hapo utaona kwamba katika maisha yake ya uzazi aliweza kuadopt watoto watatu katika nchi ambazo zilikuwa za vita, na akaweza kujihusisha kwamba amekuja katika Sierra Leone ama ukipenda kule Western Africa katika kazi ya utu na kusaidia the refugees, na pia akaweza kufanya kazi kadha wa kadha kule kusini mwa Kenya ambapo ni Tanzania. Kwa hivyo aliweza kusoma kama kawaida, akamaliza shule, akawa katika uigizaji na mambo mengi akajihusisha nayo katika rights za wanawake na mambo kadha wa kadha. Tuingie katika personal life ama maisha ya kibinafsi ya Angelina Jolie. Jolie inasemekana kwamba alipata boyfriend akiwa wa miaka 14. And the most amazing thing ya kwamba mamake alimruhusu kuweza kuishi na boyfriend wake nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anatoka shuleni, wanaenda naye shuleni, anatoka naye shuleni, wakiwa watu wa kwamba ni kama wamekaanisha ama ukipenda ile dating ya kizungu. Na inasemekana kwamba wali opt ama mzazi wake ali opt hii kwa maana aliogopa ya kwamba Angelina Jolie ataenda kule mtaani na huyu kijana anaweza kufanya machafuzi ama aweze kujikuta ameingia katika tabia mbovu ambazo hazikuweza kufanya. Inasemekana kwamba katika maisha yake anasema kwamba huu uhusiano ambao ulikuwa miaka yake ya teens ama ukipenda miaka ile ambayo ni chini ya 20, ya kwamba ulikuwa uhusiano ambao unaweza ulinganisha kama ndoa yake ya kwanza. Na hivyo baada ya muda aliweza kuolewa katika mwaka wa 1996, akaolewa na mtu ambaye alikuwa anajulikana kama Jonny Lee Miller. Alikuwa British actor wakati ambapo alikuwa anatoa movie inayojulikana kama Hackers. 1995 akakutana na Johnny Lee, na hapo baada ya 1996 wakaweza kuweza kupatana, kureconnect na wakaweza kuona. Lakini 1999 wakaweza kuenda kitu inaitwa divorce. Wazungu siku hizi wana divorce sana, unakuta kupata Waafrika wameanza ule mtindo ambao ni wa divorce, na tunajua vizuri ya kwamba Mungu anasema kwamba anachukia divorce, na pia alisema ya kwamba kile ameunganisha siku yeyote ambaye ataweza tenganisha. Na kile ambacho cha kushangaza ni kwamba baada ya hii divorce na kwamba Angelina Jolie ya kwamba alikuwa na mapenzi na msichana ambaye alikuwa anajulikana kama Jenny Shimizu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba aliachana na huyu jamaa ambaye anaitwa Johnny Lee, akamwendea msichana mwenzake. Hii ni tabia mbaya, hii ni mogiro, hii ni tabu kwa Afrika na we should not entertain this kind of nonsense. So inasemekana kwamba baada ya muda ndipo ambapo aliweza kuolewa tena na mtu ambaye alikuwa anajulikana kama Billy Bob Thornton katika mwaka wa 2000 on May 5 kule upande wa Las Vegas. Kwa hivyo katika mahusiano yake ni mambo ambayo alikuwa na maisha ya relationship ambayo amechanganyikiwa, na tunaweza sema kwamba ni kama chanzo cha kuchanganyikiwa huko kote kulikuwa kumetoka kutoka kwa babake, kwa maana alimwacha mamake akiwa mdogo. Na kwa hivyo tusiangazie sana mambo ya ndoa ya mambo hayo, kwa maana ni mengi na tena hata si ya kutia moyo. Tuweze kuangazia watoto wa Jolie Angelina. Aliweza kupata watoto watatu na akaweza kuadopt watoto wengine watatu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba alikuwa na watoto sita kwa jumla, 6 children in total. Na bila kupoteza wakati, tuweze kuangazia filamu ambazo zimeweza kuchezwa na huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Angelina Jolie, kimonda la mwanamke. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, 1982 Looking to Get Out akiwa mchanga sana, 1990 Antonello Venditti Oltamario, 1991 Lenny Kravitz, 1993 Cyborg 2 ama ukipenda Glass Shadow, 1993 Widespread Panic, 1993 pia The Lemonheads, 1993 pia Angelina na Alice, 1994 Meatloaf, Rock and Roll Dreams Come Through, 1994 pia akatoa Meatloaf Bat Out of Hell 2 Pictures, 1995 akatoa picha ambayo inajulikana kama Hackers, 1995 pia akatoa Without Evidence, 96 Love Is All There Is, 1996 Foxfire, 1996 Mojave Moon, 1997 True Women, 1997 George Wallace. Hii ilikuwa ni series ambayo ilikuwa na part 1 na part 2. 1997 The Rolling Stones, Anybody Seen Bambi, Anybody Seen My Baby, 1997 Playing God, 1998 GIA, 1998 Hell's Kitchen, 1998 Playing My Heart, 1999 Pushing Tina, 1999 The Bone Collector, 1999 Girl Interrupted, 2000 Gone in 60 Seconds. Hii ni picha kali tena sana, unaweza litafuta kule upande wa mitandao. 2001 Original Sin, 2001 Billy Bob Thornton Angelina, 2002 Life of Life or Something Like It, 2003 akatoa Lara Croft Tomb Raider, The Cradle of Life, 2003 Con Did My Time.
Corner, Did My Time. 2003 Beyond Borders. 2004 Taking Lives. 2004 Sky Captain and the World of Tomorrow. 2004 Shark Tale. 2004 The Fever. 2004 Alexander. Na lingine picha ambalo ni kali tena wazimu. 2005 akatoa Mr. and Mrs. Smith. 2006 Stars in the Eyes Kids. 2006 pia akatoa The Good Shepherd. 2007 A Mighty Heart. 2007 Entourage. 2007 akatoa The Beowulf ikiwa kama animation. 2008 Kung Fu Panda animation akiwa kama sauti, akiwa kama Tigress. 2008 Challenging. 2008 pia akatoa Wanted. Hii ni picha lingine kali sana wakiwa kule na akina Morgan Freeman. 2010 Salt. Salt tunalitambua tena zaidi. 2010 akatoa Kung Fu Panda tena akiwa kama Tigress pia. Kung Fu Panda 2 mwaka wa 2011 na 2011 pia akatoa Kung Fu Panda The Secrets of the Master. 2015 By the Sea. 2016 Kung Fu Panda tena kama sauti akiwa kama Tigress. 2019 Maleficent, Mistress of Evil akiwa kama pale kama mchawi aliweza kutoa hilo. Na 2020 akatoa Come Away. 2020 pia akatoa The One and Only Ivan. 2021 Those Who Wish Me Dead akiwa kama Hana. Na 2021 anakutolea lingine linajulikana kama Eternals, liko katika nyakati za kumaliziwa maliziwa. 2021 pia atakutolea movie lingine linajulikana kama Every Note Played ama ukipenda Karina, pia linaweza kumaliziwa maliziwa. Kwa hivyo hilo ndilo tu, hayo ndio tu ambayo tulio nayo ya Angelina Jolie, na kwa hivyo bila kupoteza wakati tuangazie utaji wake. Inasemekana Angelina Jolie katika mwaka wa 2021 utajiri wake unasemekana kuwa kwamba 120 million US dollars, ama ukipenda hizi ni bilioni 12 za Kenya. Angelina Jolie ni mwanafilamu, pia ni producer, anafanya kazi ya humanitarian ama ile ya utu, na pia ni director kule upande wa California, na pia anajiunga na movie za Hollywood. Kwa hivyo ni mtu ambaye aliye na fedha ama ni mkwasi, ni mtu tajiri tena sana, kwa maana filamu ambazo ameweza kuzifanya zimeweza kumletea pesa mingi, na kumbuka kwamba ni mwanadada. Kwa hivyo katika ile mitindo, kutoa mafuta, kutoa marashi, kutoa nini, zinaweza kumpatia fedha tena kwa uzito, na pia aliweza kufanyika kama ambassador wa UNHCR. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, basi nami mpenzi mtazamaji nakwambia kwamba sina budi ila kukuaga hadi next time. Goodbye.